Room iko imeundwa na hii room unaingianga ndani ukienda kupanguza na ukienda hiyo kazi. Siku yenye unapanguza ndio unafanya hiyo kazi. Unaanza na kupanguza, alafu baadaye unaanza kuchapa maiti kuni. Nikilala na maiti, baada ya siku 2 pesa inaingia 310,000, lakini haikuwa inaingia
310,000 ya Kenya.
Ya Kenya, si ya Kampala. Unapaka mafuta. Unapaka mafuta. Gaje ni ngumu, lakini inakulazimisha sababu unataka pesa. Huyo mama alikuwa ameniambia kila kitu. Kaniambia wewe ni kijana yangu na naamini unajua kazi. Na muda yenye nimekaa na wewe unajua kazi. So nakutuma huko. Aliniita tukaiwa wawili. Akaniambia hiyo hii 10K yenye tuliandikishana tukitoka kwa bureau sitakupeanga hiyo. Na nitakuongeza 300,000. Sasa nitakupeanga 310,000. Uende Kampala ulalenge na maiti. Ni nyumba pia iko na gate yake na ni nyumba kubwa juu na chini. So hiyo bedroom yenye kuna maiti iko juu. Iko juu kabisa. So hiyo bedroom vile iko juu, hiyo kifungu ya hiyo bedroom sikupewa. Sasa hizi fungu zingine nilipewa, lakini nikaambiwa wewe ukiamka asubuhi ni kupanguza, alafu siku yenye huyu atakuja atakwambianga. So nilikuwa nasikia tu huyu amekuja kunifungulia. Alinifungulia mara 4 nikiwa napiga maiti maji na pesa hakuna. So ya 5 ndio nilikataa.
Hey my lovely people, welcome back to Story by Dominic 254. So today I have a lovely guest, naweza taka ajiintroduce kidogo tumjue, tuweze kupiga naye story kidogo ya maisha yake, tujue kunaendaje na maisha yake nampelekaje. Unaitwa nani bro?
Naitwa David Obenda Achieng.
David Obenda Achieng.
Yeah.
David, unatokea maeneo gani? Unafanyanga nini? At least utupe ka background kidogo ya maisha yako ndo watu waweze kujua kwanza.
Mimi ni mzaliwa wa Kakamega County. Na hapa kwa saizi naishi Nairobi hapa na nafurahia kukutana na wewe.
Okay, David, kwa hii channel yetu inakuanga it's all about story juu I believe kwa maisha ya mtu, mtu hawezi kosa maisha yake, story ya maisha yake ni at least imemfundisha kitu kwa maisha yake, yenye anasema yenyewe is either nimelearn in hard way ama ni kitu yenye nitarudia, is either imekujenga ama imekudestroy in your life. At least do you have anything unaweza tuelezea story of your life?
Story ya maisha yangu naweza eleza kwamba kama saizi na najua ndio maana natembea hata nikijificha.
Yeah.
Kuna mama ambaye nilikuwa nafanya na yeye kazi, lakini kwa kufanya anaitwa Professor Kamaliza, lakini huyu mama ako na majina zaidi ya 20. So hayo majina zaidi ya 20, pia ako na simu zaidi ya 20, sababu anatembea hii simu ikilia hii inalia, so anaongea na hii simu na hii na hii na hii na hii.
Ala.
So naweza sema kwa saizi maisha yangu haiko vizuri sana, but lakini I hope mambo itakuwa sawa.
Okay, tukianzia tu hapo mali umesema maisha yako haiko vizuri, kuna mama kuna simu zaidi ya 20. Huyu mama unahusikana aje na huyu mama, na mbona maisha yako unatembea ukijificha ficha, na mbona unasema maisha yako iko hatarini?
Huyu mama amekuwa ananitumia na ametumia Wakenya wengi. Nimekuwa nikifanya kazi ya kutapeli na yeye, namuibia na alafu tunampea pesa. Kwa mfano tumekuwa, yeye ni mganga na si mganga wa kweli, na ofisi yake iko hapa Nairobi Westlands, na ako na nyumba Kilimani pia, Kisii pia ako na ofisi, Nakuru ako na ofisi, Bungoma ako na ofisi, Kitale pia ako na ofisi. So tumekuanga tunasema unatangaziwa kwa radio ama kwa TikTok, wakati wewe unaona unaanza kufollow hiyo namba, unaambiwa ukifika Nairobi mahali fulani shuka, ukifika Kisii mahali fulani shuka. So ukifika sisi tunakuwa tunakuajak, tunakunyang'anya pesa kwa njia hii, tunakuchunguzia, tunakwambia kwamba tunakuchunguzia kile ambacho kinakufanya. Na wakati tunakuchunguzia tunakwambia uongo. Ni mtu mmoja ametrainiwa kuongea lugha zote. So huyu mtu mmoja ataongea kwa kila lugha ili uelewe, na baadaye utatuachia tu pesa wewe mwenyewe bila kukuforce, bila kukufinya.
Uwe, ngoja. Hii story yako mko na okay, yote mnahijack mtu, kuna madawa mnatumia ama tu ni Kiswahili tu inafanya hadi mtu anatoa pesa zake?
Ni Kiswahili tu. Wewe tunatangaza kwa redio, wewe unajua kweli uko na shida ya nguvu ya kizazi, vitu zako zimeibiwa, unataka kuunda kazi, unataka upandishwe promotion, Yaani ni daktari ambaye anajidanganya na tunasema tunatibu. So wakati utachukua hiyo namba, ukikuja kuna room yenye utaingizwa ndani ili kufanyiwa checking. Na hii room iko si tu hapa Nairobi peke yake, hii room iko kila mahali. Na nyumba zake mostly anachukua nyumba yenye iko na kila room mingi, room tatu nne, ili kuna room ambayo ametenga ya kufanyia hiyo kazi. So inakuwa ya kwamba hii room wakati unaingizwa kule unaanza kufanyiwa checking, na kila mahali ni giza. So wanakudanganya, wanakuitia mababu wa kusaidia wa kuangalilia mambo yako, lakini si mababu, ni sisi ndio tunafanya hiyo kazi.
So hiyo okay, hawa watu wanaendanga hapo tuseme kwa waganga, hiyo time yenye mnasema ati yote mababu zinakuja, so unasikia mtu anakupapasa, kumbe ni nyinyi ndo mnatoa mtu vitu kwa mfuko ama vitu zinambeba ama.
Yaani inakuwa ya kwamba wanakuambia wacha tu mababu waingie. Mimi mtu mmoja nimefundishwa, utasikia ukuta ikipiga kweli, utajua kweli mababu wameingia, wanataka kunisaidia. So wakati mababu wanataka kuingia, wanataka kukusaidia, si mababu, ni mimi nimefundishwa, ama ni msichana pia amefundishwa. Na wasichana wanatolewa hapa Nairobi kwa bureau na wanaenda training, wanatrainiwa, ndio sasa wanasambazwa wakienda wakienda. Unaona? Sasa wakati mababu watakuja, mababu watakwambia kwanza uko na bahati mbili, bahati tatu. Ya kwanza ni ya kuzaliwa, lakini kuna ingine yenye mwenye anakuroga na hataki uwe na hiyo nyota yako. So atakwambia weka hapa shilingi 10,000 ya checking. Ukishaweka 10,000 atakwambia nataka kukuvurutia huyo mtu. Kumbuka huyo mtu hajavurutwa, ni mimi nimetrainiwa na wengine. Kama ni msichana anakuroga utavurutiwa msichana, kama ni mwanaume utavurutiwa mwanaume ambaye ni mwanaume ambaye amekuwa trained.
We, Nairobi ni biashara. So according to you, hizo room sasa ndo mkisema mnaingia wote mko kila okay, mko kama watu wangapi wafanya kazi hapo?
Wafanyakazi tunakuwa kwa room moja. Kwa mfano hapa Westland kuna hata wanaume na kuna wanaume wengi, na most wanakuanga kwa kila ofisi watu watatu watatu,
Okay, na kila mtu amepewa role yake, so unajua we kama utakuta cheza kama babu ama
watatu ama wanne. Kuna mwenye ukifika kwa stage mwenye anaenda kuchukua akulete. Huyu akishakuleta atakaa tu mahali penye inaonekana kwa sitting room.
Okay.
Kuna mwenye amefichwa kwa nyumba.
Oh.
Sasa huyo wakati utaenda kutoa pesa kwa M-Pesa, ulete pesa. Watakwambia already watakuwa wameshakupiga kitabu eti wanataka kukuvurutia mwenye anakuroga. Wakati unaenda kutoa pesa, huyu anaingia kwa hiyo room. Light inazimishwa na ni giza kila mahali, analala kando ya ukuta, anafunikwa kati shuka ya white. So wakati analetwa, wewe ukishakuja yeye atavurutwa. Watakwambia acha mababu aende avurute huyo mtu amlete. So hawatakuwa mababu. Kitu yenye daktari mwenye akapa atafanya, atavuruta tu kwa ukuta. Na unakuja na unamwagiwa kwa hiyo kati ya shuka rangi ya damu ya white, damu hivyo.
So huyo mtu mnyako kwa room kwenye room umesema iko na giza. Huyo mtu mnyako kwa giza ni binadamu kama wewe, amelala hapo amefunikwa nini ya white, shuka ya white. So mimi nikienda hapo kama mimi ndo nimeenda kusaidiwa, ni sewa, in case mseme mtu mwenye anahangaisha maisha yangu ni mwanamke au mwanaume, mtavuruta huyo mtu then ndo mmwagilie damu vile umesema.
Ndio.
So hakunanga vitu za ukweli hapo.
Hakunanga ukweli. Hiyo yote ni uongo tu. Tunaunda huyo mama anaunda, tunaundia huyo mama pesa. Naweza sema tunamuundia pesa sababu yeye anaishi vizuri, ana drive, ako hadi na driver, lakini sisi hatuna driver.
Okay, let me ask you this question. Kwa hizo kazi zote zenye mnafanya hapo, so huyo mama ndo daktari ako hapo kwa kila eneo, wageni wakikuja, ama amerecruit madaktari wengine hapo sasa?
Huyo ni director, amerecruit madaktari wengine. Amerecruit madaktari wengine, yeye mwenyewe ni director.
So yeye ndo boss ameandika.
Yeye ndiye boss na yeye ndiye anaongea kwa hizi simu zote. Wakati wewe ni client ukipiga simu utafikiri unaongea na daktari, kumbe unaongea na yeye. Yeye ukishafika hapo, yeye ndiye atapigia huyo mwenye akapo simu, enda chukua mtu kwa stage. Akishapiga wewe utaletwa. Ukiletwa utapata daktari already ako kwa ile nyumba anakungoja kukuhudumia.
Okay.
Yeye ako tu kwake.
Pia ako kwake ametulia, nyinyi ni kazi sasa mnamfanyia kazi, pesa zote zinaenda kwake.
Pesa zote zinaenda kwake jioni.
According to you, since uanze hizi, so umefanya hii kazi miaka ngapi?
Hiyo kazi nimefanya kwa mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Yeah, nimefanya kwa mwezi mmoja.
Hiyo wakati umefanya kwa mwezi mmoja, ni at least ni pesa ngapi mingi mshaitapeli mtu wenye ukaona hadi ukafeel like yenyewe hapa hapa na tumeenda overboard?
Milioni 3. Kuna mwenye alinyang'anywa kutoka high rise ile alikuwa anaishi huko milioni 3. Juzi tukatapeli mwingine milioni 1 Msomali.
Milioni 3.
Na kwanza hii mambo kuna wenye wamenyang'anywa zaidi milioni 800,000, milioni 5 wako juu. Hii mambo wakati imeenda through social media watu wamenipigia simu wengi sana.
Let me ask you a good question about that person mwenye unasema mmemtapeli around 3 million to 5 million. Ulikuwa hapo na at least unaweza elezea Wakenya ilikuwa aje ama mlimtapeli kwa mbinu gani exactly? Yeye alikuwa na shida gani ndio ikafika that point akakuwa that willing kutoa kitu kama milioni 5?
Huyu alikuwa ameibiwa vitu, anaambiwa vitu zake zitarudishwa, zitarudishwa. Na huyu mama yeye ni director na ameajiri madaktari nje. Nje ya Nairobi ameajiri madaktari. Ukienda Kitale ameajiri daktari, ukienda Nakuru ameajiri daktari, Bungoma ameajiri daktari, Ukienda Kisii ameajiri daktari. Na Kisii kuna ofisi mbili.
Hey.
Kisii kuna ofisi mbili.
So according to you, ushaipatana nao mama ana kwa ana ama ni communication tu?
Ana kwa ana tushaikutana. Tushaikutana, tulikutana yeye kuna bureau zenye anakujanga kuchukua watu huku nazijua, tushaikutana huko. So tushaikutana Westland, tushaikutana tukameet macho kwa macho, tukifundishwa namna ya kuongea, anakuanga.
Okay, ukisema mnafundishwa mambo ya kuongea, mnafundishwa kuongea in which way? At least naweza tafsiri hapa.
Kwa mfano ukienda kwa studio, unaanza, ukienda kwa studio, ukienda kutangaza, unasema asanteni sana wasikilizaji wangu, mimi naitwa Profesa Kamaliza. Popote mko, nimekuja, niko na habari njema kwa nyinyi, nyinyi ambao mnateseka, nyinyi ambao mmelemewa na mizigo. Nimekuja kuambia ya kwamba mimi Daktari Katululu wa Katululu, kwa mfano huyo sasa ni wa Kisii, nimekuja kuambia ya kwamba nina suluhisho ya maisha yenu. Anakuambia ongea, sababu hata pastor akihubiri wanga nyamazi.
But mkifanya hivyo vitu mnafanya hapo, mkifundishwa vile mtaongea kwa radio, vile mtatapeli watu, ilienda aje hadi wewe ukakuwa recruited to part of the team?
Nilitoka hapa nikafanya Westland, akaona nimehitimu, akanipeleka Kisii.
Okay, nataka tupeleke polepole because kuna watu wanafuatilia hapa, apart from mimi na wewe, kuna watu wanafuatilia. Kulienda aje siku moja David, wewe, David, si ndio? Ukaamka siku moja ukaenda ukapatana, maybe ukakuwa introduced kwa hiyo kazi, like
Yaani kitu yenye nilifanya, hali ya maisha. Hali ya maisha ndio ilifanya nikaenda hiyo kazi.
How did you meet that woman?
Kuna mwenye aliniunganisha na yeye anaitwa Juma, na anafanya kwa beti ya kwa bureau ya mtu fulani hapa Nairobi.
Okay, so that is a established business.
So yeah.
A lot of people, kila mtu wanajuana, watu wako na kazi hapo.
Yeah. Hata kama ukitaka mwanamke ukienda hapo kwa bureau utapewa.
So uka introduce, akakwambia kuna kazi mahali, akakuelezea then.
Akaniambia kuna kazi mahali, lakini wewe enda ufanye kazi. Kazi ni ya kuongeanga kwa simu. Lakini nilipofika huko nikapata kazi si ya kuongea kwa simu. Kazi ni ya kujifanya wewe ni maiti hapa Nairobi. Sasa mimi najifanya mimi ni maiti, ukikuja kweli wananivuruta, wananimwagia damu ya ng'ombe, eti wamenichinja, umechinjiwa mwenye anakuroga, na kumbe si hivyo.
We. So ukaanza wewe kama kuact kama wewe ni maiti.
Yeah, nikaanza kuwa active.
So wakati siku yako ya kwanza kwa kazi kuact kama maiti ilikuwa aje na experience ilikuwa gani according to you?
Kwanza wanatangulianga muende training kabla customer akuje, client yote akuje. Mnatrainiwa kabisa namna ya kulala, na vile mnatrainiwa, wanasema huyu ako sawa. Kuna mtu wa mama wa ndani akiambia mama huyu ako sawa, umepita mtihani unaenda.
Okay, na hiyo kulala sasa, customer amekuja ndio ulale kama maiti, unalala for how long with juu ukifunikwa hivyo?
Kwa mfano mtu Akikuja hapa umwambie nataka pesa fulani, kitambo aenda atoe pesa kama hapa Nairobi M-Pesa ziko karibu, ataenda atoe hiyo pesa, baada ya 20 minutes atarudi. Baada ya 20 minutes kabla ziishe, atakuwa wewe umetoka kwa bedroom umeingia kwa ile room. Na ile room kumbuka ni giza. Utakaa kando ya ukuta, utalala flat, ufunikwe shuka ya white na uongezewe hii ya red yenye iko kwa ukuta, hii ukuta hiyo yenye inaonekana. So utakaa kwa ukuta kabisa. So wakati huyu ataingia, ataambiwa wanafunga mlango ni giza. Wanamwambia wacha tuite mababu waende watuletee huyo mwenye anakuroga. Huyu daktari mwenye ametrainiwa atagonga vile anagonganga hizo vitu zake, na baada ya kugonga hivyo atakwambia tunaenda kuleta huyo mababu, anaenda kuleta huyo mtu. Baada ya dakika kidogo kama 3 utasikia mababu wanasema tumerudi na tumerudi na huyo mtu. Wanavuruta tu mara moja, wanaingia shwa na wanasema tumeleta huyo mtu.
Okay, mshaikuwa kwa scene yenye vitu mnafanya hapo na client maybe akataka kuona sura ya mtu mwenye mtu amevurutwa?
Client yeye vile inakuanga giza, client yeye atakanga kuona sura. Client anakuanga confirm kama umeambiwa unavuruta mwenye anakuroga ni mwanamke, ni mwanamke ametrainiwa. Yeye ndiye atavuruta na utaambiwa shika matiti. Wakati utashika matiti utaona kweli nimevurutiwa mchawi mwenye ananiroga ule mama nimemmaliza sasa.
Oh.
Watakwambia ukifika huko huyu amekufa.
Okay.
Lakini ukifika huko utapata huyu mtu hajakufa. Huyu mwenye umeambiwa anakuroga hajakufa. Bado ana ako tu. Na baada hapo utajua umegongwa. Na ukianza kupiga simu kuuliza sana utakwambia koja kuna kitu yenye tunafanya. Hakuna kitu yenye wanafanya, baadaye watakublock.
So kuna mtu ashaitapeliwa akapiga simu maybe akablokiwa then akakuja kwa ofisi, ama haijafika that extent?
Haijai kufika hapo. Haijai fika hapo. Ukipiga simu sana unablokiwa, namba busy busy.
Okay, let me ask you a question. Is there a way vile huwa mna blackmail ma customer mkisema okay maybe mkitu expose hapo nje mseme si ni matapeli tutakufanyia hivi na hivi?
Hii hakunanga, lakini unajua ukishagongwa jua hujaitwa, hakuna penye utaenda kusema. Na most unapeananga pesa cash, hawakubali M-Pesa. M-Pesa huanga hawakubali.
Okay, so tukimalizia, by any chance kuna vile maybe mnafanyanga kazi na serikali, maaskari pia wako included kwa hizi vitu ama ni nini tu?
Mahali pa maaskari sina uhakika. Sina uhakika. Sina uhakika.
Okay, ndio ifike point hadi David ukaamua ku open up kusema vitu kama hizi kwa mtandao. Ni nini ilikusukuma hadi ukaamua kutoboa siri kama hizi?
Kitu yenye ilisukuma huyu mama alinipeleka Kampala na akakataa kunilipa pesa yenye tulielewana. So ndio maana ilinisukuma, maisha ni ngumu, nataka pesa, yeye amekatalia pesa. So ndio tena alikuwa ananitishia, ananiambia nikijaribu kumwanika nitajua yeye hajui, nitajua sijui. Sasa nikasema hata kama nitajua sijui, heri nijue sijui hiyo, nijue kama nimeshaelimisha wa taifa langu.
Okay, ulipelekwaje Kampala? Umeniambia umemfanyia kazi kwa muda wa mwezi mmoja ama? Hiyo mwezi mmoja umenielezea, kama sijasikia vibaya, umesema Kisii, sijui wapi na wapi. Umefika aje hadi ukafika Kampala?
Kisii sikukaa sana. Kisii nilikaa siku 2. Kisii nimekaa siku 2. Baada ya kutoka Kisii nikapelekwa Kampala.
Kampala ukakaa wakati hiyo muda mgani?
Kampala nilikaa Kampala kuanzia tarehe 13.
Okay, agreement yako ilikuwa gani?
Nikilala na maiti. Baada ya siku 2 pesa inaingia 310,000, lakini haikuwa inaingia
310,000 ya Kenya.
ya Kenya, si ya Kampala, ya Kenya.
So hiyo wakati wote umemfanyia kazi until umalize utoke huko, umelipwa pesa ngapi in total?
Sijalipwa chochote, sijailipwa chochote.
Unajua ilipwa chochote? Ukimpigia simu ama before utoke kazi, mlicommunicate maybe?
Alinisumbua juu tangu nitoke Kampala nifike Busia, alinisumbua, lakini baadaye alinitumia fare kutoka Busia hadi Nairobi, na hakunitumia juu nilimpigia juu simu yangu alikuwa anakata, so nilitumia simu ya mtu mwingine ya bodaboda kumpigia. Yeah.
Kumpigia kumwambia huyo bodaboda ndiye alimwambia kijana wako baada ya Busia.
Okay, hiyo wakati ulikuwa Kampala, akona ofisi bado Kampala?
Ofisi ana Kampala, Kampala ni maboma, ni nyumba.
Nyumba, akona daktari huko pia.
Huko atibu, huko ni vitu zake tu ndio ziko huko.
Okay, Kampala ulifanya kazi pia, ulilala huko na
Sasa hii maiti iko Kampala, haiko Kenya.
Ngoja. Ulilala na maiti?
Ndio.
Aje?
Vile unaweza lala na mwanamke?
Maiti mtu amekufa ama ilikuwa mambo zenyu kama hizo za
Kama hii vile mko mzee wazima. Na kuna trust wake Kampala. Mwenye anakufungulia tena anafunga.
So mlala tu kwa room ama?
Hii room iko imeundwa na hii room unaingianga ndani ukienda kupanguza na ukienda hiyo kazi. Siku yenye unapanguza ndio unafanya hiyo kazi. Unaanza na kupanguza alafu baadaye unaanza kuchapa maiti kuni. Na kuna manyumba kubwa sana Kampala.
Kuna mtu amechanganyikiwa hapo kama mimi. Unamaanisha kuchapa maiti kuni, what do you mean?
Yaani kufanya mapenzi na maiti.
So ulikuwa unafanya ngono na maiti?
Ndio.
Mwanamke amekufa.
Ya mwanamke amekauka.
Amekufa amekauka.
Yeah.
Tuanzie hapa. Wakati ulitoka Kisii ndo uende Kampala, huyo mwanamke alikwambia ni kazi gani unaenda kufanya ama alikuwa ameshakuelezea ni nini unaenda kufanya exactly?
Nikitoka hapa Westlands, huyo mama alikuwa ameniambia kila kitu. Kaniambia wewe ni kijana yangu. Na ninaamini unajua kazi. Na muda yenye nimekaa na wewe unajua kazi. So nakutuma huko. Aliniita tukawa wawili. Akaniambia hii 10K yenye tuliandikishana tukitoka kwa bureau sitakupeanga hiyo. Na nitakuongeza 300,000. Sasa nitakupeanga 310,000. Uende Kampala ulalenge na maiti. Unaweza? Pia mimi kulingana vile maisha yangu yako nikaona kweli sina. Nikasema wacha nifanye na sina kazi. Acha juu hapo nyuma ya kazi penye nilikuwa nafanya ilikuwa imeisha, imesimama. So nikaona vile iko hivyo, hasta point kumesimama, acha nifanye nini? Niende hii kazi ya kulala na maiti. Juu hiyo ni pesa mzuri. Juu nilikuwa na target ikifika mwezi wa 5 na ninaachana nayo. Juu nitakuwa nimeunda pesa mzuri.
Okay, sawa, ukatoka mkaelewana hivyo, ukafika Kampala, ukachukuliwa ukapelekwa kwa nyumba siku ya kwanza. Experience.
Nilipofika Kampala siku ya kwanza hiyo tarehe 13, nilifika Kampala saa 3 ya usiku. Juu kutoka kwa mpaka penye tulienda Kampala huko town huko kwenyewe ni mbali tena. So na tena na jamu ya Kampala. So nilifika saa 3 ya usiku. Nilipofika saa 3 ya usiku msichana ndiye alikuja kunichukua. Aliniambia chukua pikipiki ufike mahali fulani. Na nikifika Busia nilikuwa nimebadilishiwa pesa, nimepewa pesa ya huko na mimi hata hiyo pesa sijui ile iko.
Okay.
So huyo mtu wa pikipiki akafika huko nikapiga simu, nilikuwa napigia mama mwenyewe kwa WhatsApp. So mama akaniambia fika hapo, akapigia huyo mtu wake wa Uga Kampala huko. Huyo msichana akakuja kunichukua. Alipokuja kunichukua akaniambia lipa pikipiki. Kumbe hii pesa nimepewa eti ni 5,000
5,000 ya Kenya.
Ya huko.
Ya huko, okay.
Ya huko. Sasa vile nilipewa pesa, huyo mtu amesema nataka pesa ya pikipiki ya bodaboda kunitoa kwa stage mpaka hapo 4,000. Nikampea akanirudishia shilingi 1,000 ya huko. So hivyo ndio maisha ilienda, life ilikuwa hivyo, life ilikuwa hivyo. Nikalala, baada ya kula kula nikalala. Nilipofika asubuhi nikakunywa breakfast.
Okay.
Baada ya breakfast nikaambiwa, mama akapiga simu. Akasema huyo msichana akaniambia unaenda huko.
Unaenda kazi sasa.
Kuna penye unaenda kukaanga. So chukua bagi yako. So pia mimi nikachukua bagi yangu tukaenda, tukakaa kwa pikipiki, mimi mtu wa pikipiki na huyo msichana na mtoto wake. Tukaenda. Tulipofika tukafika geti imefungwa. Ni nyumba yenye hadi na geti yake. So wakati huo tukafika geti imefungwa, tukapiga mama simu. Mama akapigia huyo trust wake wa hapo akakuja. Huyo trust wake alipokuja akanichukua akaanza kunitembeza kwa hiyo nyumba.
Akanionyesha, akanionyesha, akanionyesha. Alinipea vifungu za nyumba hizo nyumba, lakini kuna kifungu yenye hakunipea moja.
Okay, before umalizie, niruhusu tu nikuulize swali hapo katikati. Vile mlifika kwa boma, hiyo boma inakaaje? Ni maybe ni apartment ghorofa ama ni zile bungalow, nyumba zile za chini?
Nyumba yake ya kwanza penye niliingilia, penye kuna hadi gari yake ya Kampala, ni nyumba ya chini.
Songa hivi kidogo tuchukue.
Ya, ni nyumba ya chini na iko hadi na ni nyumba mzuri tu. Ni nyumba mzuri tu, ni ya chini, lakini unajua ni za estate hizi zenye kila mtu anakuwa na nyumba yake na geti yake.
Okay. Alafu sasa vile ulikopewa vifungue, eh?
So sasa tulipofika pewa hapo hivyo ni penye niliingilia kwa mama mwenyewe. So penye nilipelekwa huko huko ni nyumba pia iko na geti yake na ni nyumba kubwa juu na chini.
Oh,
So hiyo bedroom yenye kuna maiti iko juu. Iko juu kabisa. So hiyo bedroom vile iko juu, hiyo kifunguo ya hiyo bedroom sikupewa. Sasa hizi funguo zingine nilipewa, lakini nikaambiwa wewe ukiamka asubuhi ni kupanguza, alafu siku yenye atakuja atakwambianga.
Oh.
So nilikuwa nasikia tu huyu amekuja kunifungulia. Alinifungulia mara 4 nikiwa napiga maiti maji na pesa hakuna. So ya tano ndio nilikataa.
Okay, so siku ya kwanza ukapelekwa ukafunguliwa room hapo ukapatana na maiti. So like, okay, ulifeel aje? Because I believe a normal human being hujai lala na maiti.
Ndio nilistuka. Ni siku ya kwanza nilikuwa na stress. Nilistuka, lakini siku ya pili sikustuka. Nilikuwa tu
Okay, hiyo maiti ilikuwa inakaa ya muda gani? Imekaa sana ama ni fresh?
nimekaushwa. Imekaushwa, si fresh. Ile imekaushwa, imekauka. Hata ukishika hivi haijifinyi. Ile imekauka.
Okay, sasa swali yangu inakujia hapa. I believe mtu kama mwili yake imekauka, there's no way maybe huku chini anaweza kuwa hivyo ndo mwanze kufanya kitu kama sex, kitu kama hiyo.
Unapaka mafuta. Unapaka mafuta. Taje ni ngumu, lakini inakulazimisha sababu unataka pesa.
Na we personally au kuwa unaumia, okay, huku chini? Because ukiniambia unapaka mafuta, I believe mtu kama amekauka kabisa ni ngumu, haizi damu ipiti kwa mwili, maji ipiti kwa mwili, that means huku chini kumekauka pia.
Ya, ndio, Pia kumekauka, ndio pia wewe unaumia, lakini inabidi ufanye bro, juu ni kazi na kuna mwenye hapa anakuangalia tena, anakuangalia tena.
Oh.
Lazima ufanye.
So huyo mtu vile amekufungulia hapo pia amekaa hapo anakuangalia.
Hii juu anaambia mama amefanya. Juu usipofanya haujui kazi. Au ama hujafanya kazi.
Okay, hiyo maiti mnafanya ngono kwa muda gani sasa, ama how many hours?
1 hour. 1 hour. Mostly nilikuwanga naanza inafunguliwa saa 5 asubuhi.
Ya usiku, asubuhi.
Unajua Kampala kila boma liko na soja wake. Na hapo kwake yeye hajaweka soja. Mimi ndio nilikuwa. Hapa hajaweka soja. Mwenye unajua Kampala kila soja ako na bunduki. So hiyo boma nyingine ikiwa na soja, soja ako na bunduki, hii yake haina, hii ingine iko nayo.
1 hour.
Ukianza saa 5, ukifika saa 6:15 unatoka. Unaanza kuipanguza. Ukishaipanguza tena, ukishapanguza uiunde, uipigie perfume, unatoka, wanakufunga. Yaani pale huko unaachiwa nafasi, huko unaachiwa nafasi ya kukaa hapo peke yako ama kukua hapo hata hadi na kitu kama simu.
Okay, na hiyo maiti ilikuwa kwa sanduku ama ilikuwa imewekwa tu kwa kitanda?
Ilikuwa imewekwa kwa kitanda, kitanda yenye inakaa ya chuma na ni mbao pia, imelalishwa tu, na huku kando kuna maua, flowers.
Oh. Okay, so ujue kuwa ile curious kutaka kuuliza na hii mwili maybe ni ya nani ama vile wewe unalala na hiyo mwili mkubwa wako anafaidika aje?
Juu hiyo hauwezi uliza, juu tukitolewa kwa bureau tunaambiwa wewe ukienda kwa mama enda, maswali mengi usiulize.
Okay, according to you, maybe ulikuwa na feel like maybe hii mwili inaweza kuwa maybe ya nani according vile ulikuwa unaona, because I believe mwili kama hiyo ndo ukaambiwa utapewa kitu kama 300K ulale nayo, Ni kumaanisha mama alikuwa na anaipressure sana, ni kama kitu yake ya maana sana.
Mimi nafikiria ni kama tena inalindia mama mali na mawazo yangu. Inamlindia mali yake juu ako na mali. Ni mama mwenye ako na mali. Ni mama mwenye ako na mali mingi sana. Hata hapa Kenya nyumba zenye anaishi ni za kifahari.
Okay, sasa umeshalala na maiti siku ya kwanza, siku ya pili.
Sasa siku ya pili tena huyo jibubu akakuja. Akafungua kuanzia hiyo saa 5 ndio masaa yake. Hii aishi hapo.
So vile ukimalizana na maiti, huyo mtu amekufungulia akifunga mlango atoke aende, wewe ndo unabaki kwa nyumba yote.
Huyo ndio unabaki kwa hiyo nyumba yote kubwa hiyo.
Chakula iko hapo, kila kitu iko hapo.
Chakula ika hapo. Chakula ika hapo, kila kitu ika hapo.
Uko unatumia simu ama ilikuwa ukitoka kwa room sasa ndo unaweza tumia simu?
Ukitoka kwa hiyo room unaweza tumia simu. Ukitoka kwa hiyo room unaweza tumia simu. Lakini kwa hiyo room hawezi tumia simu. Labda ningetaka kuchukua hiyo kwa mfano maiti picha, uvunje mlango. Unajua kuvunja mlango kwa nje yenye si yako, kwa nje yenye si yako ni risk. Yeah.
So ukafanya siku, umesema ulifanya siku 4. Aya, ndo ufike sasa siku ya 4.
Yeah.
Kulienda aje ndo feel like yenyewe hapa mali imefika, nimechoshwa sasa nataka kutoka niende?
Unajua tulielewana na mama, nikilala na maiti baada ya siku 2 mshahara inaingia kwa M-Pesa, pesa ya Kenya. Sasa huyu mama akaanza achukui simu anakata. Achukui simu anakata, achukui simu anakata. So nikawa nasema ni vile ako na masimu mingi, ni kama ako na anaongelesha custom. Unaweza ngoja akupigia apigi, unangoja apige apigi. Ukimtafuta inakata. Lakini huyo mtu wake akimpigia wanaongea vizuri na hawezi taka hata kukuongelesha.
Okay. So vile uli feel hivyo, mama ashiki simu zako, simu ikipigwa inakatwa. By any chance you'll feel like umefika mwisho, unaweza taka maybe urecord hapo muexpose kitu kama hiyo.
Sasa akili haikuwa hivyo kwanza. Mimi nilitaka nikuje Kenya, nirudi. Jukumbuka Kampala iko na sheria yake, Kenya tuko na sheria ya katiba yetu yenye inatulinda. So nilitaka nifike Kenya. So nilipofika Kenya, baada ya mama kunitumia pesa, akanipigia simu. Hadi hiyo message alinitumia pesa iko. Alinitumia 2500.
Okay, niruhusu tu before utumiwe pesa utoke urudi Kenya. Hapo vile ulifika sasa ndio utoke kwa hiyo nyumba, walikuruhusu utoke ama mlikuwa na vurugu hapo?
Huyo kijana huyo wa huko ndiye alikuja. Baada ya mimi kusema nataka kurudi Kenya, yeye ndiye alikuja tena kunitoa. Akaangalia kila kitu kwa hiyo nyumba. So huyo kijana ndiye akanichukua, akaongea na mama. Baada ya kuongea na mama tena nikampea vifungu zote. Akaongea na mama, sijui vile walikuwa wanaongea huyo mama, huyo kijana akaniita pikipiki. Tukaenda, akanichukua, tukaenda hadi Kampala town. Kwenyewe sasa Kampala town. Tulipofika Kampala town akanikatia gari, akaniacha kwa gari. Vile nilikuwa nimetoka huko asubuhi hata bila kukula chochote. So pia yeye akanichukua tu akaniweka tu kwa gari hivyo. Nilikaa kwa gari kuanzia hiyo masaa saa 5. Nikafika Busia town saa 3 ya usiku. Saa 3 saa 2 hapo. So kufika Busia town, sina pesa yoyote. So nikaanza kuomba simu nikipiga. Anakata namba busy. So ikabidi nikalala Busia kwa ofisi ya gari Guardian. Nililala hapo, ikafika asubuhi nikaamka. Juu kuna watu wenye walikuwa wametoka huku Nairobi wanaenda nyumbani Disemba, pia walilala hapo kwa stage kwa ofisi. Tukalala kama tumekaa tu kwa ofisi. Nilipofika asubuhi nikatafuta mtu wa pikipiki. Kwanza niliomba soja simu. Niliomba soja simu. Soja akapiga akajifanya asikii. Akakata. Baadaye nikatafuta wa pikipiki, pikipiki akamwambia kijana wako baada akapa Busia.
So ukatoka ukafika.
So baada ya huyo mtu wa bodaboda kumwambia kijana wako baada ya kubusia, akaniitisha namba yangu ya Safaricom. Nikamtumia, akanitumia shilingi 2500. So nilipofika na akaniambia tutaongea tufika Nairobi. Tulipomaliza akaniambia, nilipofika Nairobi nikampigia. Akaniambia chenye umeona Busia ukijaribu kuambia mtu Kampala utajua hujui. Utajua hujui.
So ndio pia mimi nikasema wacha niambie Wakenya wangu chenye kinafanyika, juu amenitishia maisha, nitajua sijui, na anaendelea kutapeli Wakenya.
Okay, so vile alikwambia chenye uliona sio, ukijaribu kuambia mtu utajua ujui. Hapo ulijaribu ukamwambia ukamwitisha pesa zako ama bado alikuwa amekataa kabisa mambo ya pesa?
Mambo ya pesa hakutaka kusikia. Juu wakati alikuwa anasikia mambo ya pesa anakata simu. Hivyo ndio tuliachana na huyo mama mpaka leo. Na lakini chenye naweza ambia wa taifa, huyu mama kuna ofisi mingi na ameajiri hadi madaktari. Sijui Kitengela wapi, huyu ameajiri madaktari. Usikubali kwenda kwa mganga yote tutasaidika. Ameajiriwa. Juu mama mimi naweza ona ni mkubwa, kujua naweza sema ni mkubwa wao. Juu maisha yenye anaishi na vile haka anaweza kuwa yeye ni mkubwa wao wadogo wadogo sasa. Yaani wewe amekuweka tu hapo kwa ofisi umuundie pesa. Ikifika jioni unamtumia pesa. Unaona? Ni mama mwenye anaendesha gari kubwa. Yeah.
Na wewe, okay, personally I believe sio mara ya kwanza kupeana story kama hii hapa. Since uanze kupeana story, huyu mama hajawahi kupigia simu ama hajawahi reach out to you?
Hajai nipigia. Hajai nipigia simu.
Watu wake wa mkono?
Kuna mtu alinipigia simu juzi, na hata hiyo picha ya huyo mtu kwa WhatsApp yake ni vitu za uganga ndio ziko huko. Aliniambia utafunga mdomo ama tutakuzimisha. Hivyo ndio aliniambia tu. Hata hiyo ni picha iko hapo. Picha yenye iko kwa hiyo WhatsApp yake, profile yake ya WhatsApp ni vitu za uganga.
Okay, so tukimalizia David, personally apart from kutuelezea story yako, okay, una feel aje mentally according to you?
Mental.
Yeah, mentally, because utoke kwa place kama yenye umelala na maiti, umekuja umeanza kumexpose, unatishiwa. I believe kila binadamu ndo jadi tukipatana nawe nikikuchukua umekuwa na ile kawasiwasi hivi. Personally unaendelea aje mentally? Ama una feel aje?
Ingawaje wasiwasi ndio niko nayo juu huyu mama vitu zake anafanyanga silent, namjua muda yenye nimekaa na yeye nimemjua juu hata vijana wake wenye wako naye, sikiza tune zenye wameweka kwa simu, wameweka sikiza tune za polisi. So wakati wanakuja kushika mtu yoyote, wanaweza pigia mtu usikie kweli ni polisi, kumbe si polisi. Yeah.
Okay, so hii story yako vile umetopea, maybe kuna Mkenya ako hapo nje na ameona na amelearn, ama kuna mtu hapo amesikia story yako na anaweza taka kujua unaweza taka usaidike aje according to you. Maybe Mkenya anaweza jitolea kusaidia in one way or another according vile wewe mwenyewe unataka usaidike.
Naweza sema kama anaweza nitafutia kazi vile naweza kaa maisha yangu iwe safe, sina shida, nitashukuru sana. Nitashukuru sana.
Okay, do you have any number yenye mtu anaweza reach out to you maybe akitaka kusupport hiyo, just for supporting you and mambo ya kukupigia maybe kuongelesha, kukupa moyo, kukuencourage?
Namba yangu ya simu ni 07 19 49 89 17. 07 19 49 89 17.
Okay, do you prefer mtu akupigie simu ama kutext through WhatsApp according to your safety?
Chochote chenye unajua unaweza sema mwingine akupigia WhatsApp, juu WhatsApp pia hupatikani sana. So kupiga pia ni rahisi, na hiyo tu ndio naweza kuwa nayo bro.
Nimeshukuru sana kwa muda wako yenye tumekaa hapa. At least pia mimi kuna vitu nimelearn hapo moja mbili, na I hope kila kitu itakuwa poa. Yeah, so thank you so much and guys, kindly mtu atataka kumsaidia pia, acha tumsupport. Umesikia story yake, tusimjudge, tusiende hapo kwa comment section tuanze ati sijui nini na nini. Hapana, tusijudge. I believe kila binadamu inafikanga point anapushiwa na life, anafanya vitu hakuwa expect kufanya kwa maisha yake. So badala ya kwanza kumpush ama kwanza kumjudge, tuweze kumsaidia maybe in one way or another asaidike, na tuweze kumwombea pia mambo yake kuwe sawa. Until next time, kindly remember to subscribe, share, comment, like. Thank you so much.